Dada Ikupa, karibu tena na hongera sana.
Asante sana mkurugenzi.
Hongera kwa kumaliza mkataba wako. Tulikupangia kazi ya professional dada ya mapishi.
Yes.
Wewe ni mtaalamu wa mapishi.
Ndio.
Kazi ulipangiwa wapi?
Kigamboni.
Kigamboni.
Yeah.
Umemaliza mwaka.
Ndio.
Mambo yalikuwaje huko?
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Okay. Hivi una umri gani?
Mimi sasa hivi nakimbilia 40.
Unakimbilia 40? Unakimbilia?
Nakimbilia.
Kweli? Nakuona kama umezidi 40 bwana.
Ati nimezidi.
Mimi na 45.
Na mimi nakimbilia.
Una mingapi kwa hiyo? Au nyinyi ndio wale hampendagi kutaja umri?
Na
Kwani umri ni baraka.
Hapana.
Maana kuna watu mpaka leo wanasema na miaka 30. Mimi nikikuangalia naona kama unanizidi kidogo.
Hapana.
Kwa mimi ndio nakuzidi. Mimi ni 45 and I'm proud and I'm blessed. Yani mimi napenda. Na Mungu anavyonipa umri nashukuru.
Ni kweli.
Yeah, hongera.
Asante.
Yeah, kwa hiyo nilitaka kujua historia yako kwa kifupi kabla hujaja utukumbushe. Kabla hujaja kwetu Wadada Center kwa ajili ya hizi kazi. Ulisomea mambo ya
Nasomea mambo ya food production.
Okay. Ulifanyia kazi kabla hujaja kwetu?
Nifanyia.
Wapi?
Nifanyia New Africa.
Wow.
Nifanyia New Africa Hotel. Nilifanyia Tilapia Hotel Mwanza.
Ndio sehemu ambazo ulifanya. Kwa muda gani? Kwa miaka mingapi labda hivi?
Nilikuwa nafanya kwa miaka tofauti tofauti hapa unakuta nimefanya.
Yeah, yani kwamba experience yako kwa ujumla kabla hujaja kwetu, toka usome na kufanya kazi ni miaka 5, ni miaka mingapi, au ni mwaka au kufanya sana?
Kwa ujumla. Experience yake ni miaka si chini ya miaka 7.
Ulifanya kwenye hayo mahoteli.
Yani kwenye mizunguko ya mambo hayo, catering, ni hivyo.
Yeah. So kabla hujaja hapa nini kilitokea sasa ukaamua kurudi huku kwenye Wadada Center?
Nikarudi kwenye nani? Ni ups and downs tu za maisha hapa na pale, unakuta kuna kitu.
Uliolewa?
Niliolewa.
Uliolewa?
Niliolewa.
Bado uko kwenye ndoa?
Mambo mengine unakuta vinakwenda, lakini vingine sio mpango wa Mungu, unakuta vijakaa sawa.
Kwa hiyo ndoa iliisha.
Unaamua kuachana navyo. Kwa hiyo unaamua Niliachana nayo.
Kwa hiyo ulitoka kwenye ndoa? Ulizaa watoto wangapi?
Kaendelea na utaratibu. Mimi nilikuwa na mtoto kabla.
Okay. Kwa hiyo kwenye ndoa hukuzaa? Mtoto wako bado ni huyo ulikuwa naye?
Yupo.
Yuko wapi sasa hivi?
Sasa hivi yuko university.
Anaitwa nani?
Anaitwa Irene.
Ana miaka mingapi?
Yeye ana 20 sasa hivi. Kama 20.
Mtoto, miaka ya mtoto wako unawaza jamani.
Yaani ana 20, 20,
Yako yenyewe unawaza. Haya, tuachane na miaka, inaonekana wewe sio mdau wa miaka. Una nani na miaka?
Hamna madam.
Okay, so yeah. Kwa hiyo yani kwa ujumla na kisa cha kukuuliza umri, nimeona yani ni mtu ambaye una experience kubwa ya maisha. Yani ndio msingi wangu wa kukuuliza na kutaka kujua yani ulikopita pita, kwa sababu lengo letu la hichi kipindi ni kuwatia moyo wanawake wengine. Unajua kuna mwanamke kama wewe ameshajikatia tamaa kabisa.
Sana.
Na ameshapita pita kwenye changamoto kama zako, lakini anaona kama yeye maisha ndio basi. Sasa kupitia wewe unamuinspire. Ndio maana nauliza hivi vitu.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukaolewa, ukaona mambo hayaendi, ukaondoka, ukaendelea kulea mtoto wako kama single mother.
Nikaendelea na maisha mengine na nini.
Sasa hivi yuko chuo gani?
Yuko university St Francis.
Ipi? Iko wapi?
Iko Morogoro.
Iko Morogoro. Okay, na wewe ndio unamhudumia?
Namhudumia Namhudumia, lakini Mungu mwema na serikali ilikuja kuingilia kati, kuwashika mkono kidogo.
Au na baba yake? Ameshaanza kujitegemea. Anapata mkopo.
Kwa hiyo at least ikawa imeniboost.
Baba yake?
Lakini babake ni yupo, lakini ni story zingine hizo naziacha zinatulia kwanza.
Story zingine, Kwa kweli. Ni kwa hiyo yani wamama inabidi tujipange jamani. Yaani ukishakuwa single mother yani mzigo unakuwa ni wa kwako.
Sana sana.
Yeah.
Yeah, sana,
Hongera, lakini umepambana na Mungu ni mwema kama unavyosema. Amekupigania, mtoto yuko university, we mwenyewe unaonekana mrembo kabinti. Mambo mazuri.
Kama wewe unaonekana Urembo, Kwa kweli.
Kabisa. Mi urembo yani mwanzo mwisho. Hata nikiwa na miaka 100 nitaendelea na urembo yani wala hata sijali. Yani nasema na miaka yangu 100 lakini yani urembo pale pale.
Yani nakukubali kwa hilo. Ndio madam, safi kabisa.
Sawa. Okay, karibu. Kwa hiyo ukaja kwetu sasa. Nini kilifanya ukaja huku?
Ni kuboost kwa sababu unaweza ukakuta
Ulifikia hatua ambayo sasa ulikuwa hujapata tena kazi kwenye mahoteli au ilikuwaje?
Si unajua unaweza kuwa una Kwanza unakuwa kuna wakati unakuwa kama sasa hapa hii inakuwaje? Kuja tufanye nini, ukaingia labda kwenye biashara, ukafanya nini, lakini ukakuta labda vitu kidogo labda havijaenda vizuri. Sasa unaona hapa hii inakuwaje, na natakiwa kusapoti mtoto. Maana bila kumsapoti unaweza ukasababisha matatizo mengine. Kwa hiyo maana kama mama inabidi usimame, au kama mwanamke inabidi usimame. Kwa hiyo siku ya siku baada ya kuwa labda umefanya hiki, umefanya vitu vingine nini, labda vikwenda pengine vizuri zaidi ulivyotegemea kuweza kufanya ile support kubwa ulikuwa unaitaka. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja nikaona kipindi.
Okay.
Nikaja nikaona siku moja tu nimekaa nikaona kipindi Channel 10, nikaangalia. Nikasema hivi hivi ni kweli. Basi katika vile ulikuwa unaongea, unaelezea, ukaelezea kuna chukua professionals na nini na nini. Nikasema lakini mimi mbona ni professional? Kwa nini professional yangu nakaa nayo ndani? Kwa nini? Kwani mpaka niende labda kwenye labda sijui tilapia au labda nini au Holiday Inn au Hayati au Serena.
Hayati, Serena, nini, zile 5 stars. Ndio mambo yenu tena hayo.
Yeah, ndio mambo yetu. Lakini nikasema kwa nini Yani unakuwa labda ufahamu wakati mwingine
Huku kwingine unaona sio hela. Sio ufahamu bwana, watu wanaangamia kukosa maarifa, lakini pia tuna ego, tuna kiburi yani cha elimu. Kwa sababu nimeshasoma hichi kitu, mimi kazi lazima nifanye hotelini tena 5 star.
Sasa 5 star.
Sasa hizo 5 star ziko ngapi? Na mliosoma ni wangapi? Nyie wengine mtakwenda wapi?
Umeona?
Lazima ujiongeze.
Kwa hiyo ina maana kwa hiyo nikajiongeza afu yani nikafikiria vitu vingi kwamba kumbe kuna watu wengine unakuta wamemaliza labda chuo kikuu, wamemaliza nini, ana vyeti, anahangaika.
Ukajiongeza.
Professionals, kumbe unaweza ukaja na hapa na professional yako na bado unaweza ukafanya kazi. Kwa hiyo mwanzo iliniwia ngumu. Lakini nikasema kama naweza nikaingiza hela yangu, nikaweza kusapoti mtoto wangu, nikasapoti familia, nikasapoti na mtu mwingine, nikapata na sadaka, nikapata na fungu la 10, nikamsaidia na mwingine alikuwa na shida ya 50,000, ana shida labda 100,000, apate dawa, labda huenda asipopata hiyo dawa anaweza akafa, mfano. Mungu ndo anampa mtu uzima, lakini kumbe na mimi kwa support yangu tu ndogo kama ile ningeweza kusaidia.
Na Mungu anatumia watu kusaidia watu.
What happened, nikakaa nikashindwa kumsaidia hata mtu anataka Panadol ya 20,000 au anataka dawa za 20,000, nikashindwa kumsaidia.
Ndio yale majani yanayokatwaga. Mungu anasema kama hauna nani anakata.
Magugu, magugu.
Tawi lisilozaa.
Yanakatwa. Hata miti isiyotoa matunda.
Na
Inakatwa.
Yanakatwa.
Kwa hiyo mwisho wa siku nilichukua hatua.
Ukaja.
Nikachukua ile namba ilikuwa inatajwa, nikapiga.
Kwa hiyo tuliona Channel 10.
Yeah, niliona Channel 10.
Okay. Wakati huo huna kazi.
Wakati huo sasa naendelea tu na vitu vyangu, naendelea na vitu vyangu. Mimi nilikuwa na vitu vyangu ambavyo nilikuwa nimefungua nini, lakini
Haviingizi, yani ukipiga hesabu unaona havilipi.
Yani unakuta labda umeingiza mahala, yani mfano umechomeka labda unakuta uko na mtaji wako labda una milioni 5 yako mfano, umeingiza mahala. Alafu unaanza kuona inashuka. Inashuka, alafu inaenda labda inapotea.
Kwa experience uliyopata hiyo.
Sasa unaanza kwamba tena, Kwa hiyo tena nitafute tena nyingine tena niingize, unaona labda inavutwa tena.
Inabidi uende ukajikusanye tena.
Kwa hiyo unaweza kuta ukawa kwenye kitu ambacho sio chako.
Okay.
Au Mungu anakuwa huo mlengo bado sio. Kwa hiyo kuna mahala labda unatakiwa kuanza napo.
Au unajifunza, unajua tunajifunza kwa experience ndio nzuri zaidi kuliko theory. Kujifunza darasani it's a one thing na hiyo ni 10%, lakini kujifunza by experience, unapoingiza hela inapotea, ndio somo hilo.
Yani inanyonya, unasema Inavutwa.
Unatakiwa utafute nyingine uingize tena. Hivyo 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 mpaka unakuja kupata sasa experience kwamba oh, kumbe hili isipotee inabidi nifanye hivi.
Inabidi nifanye hivi.
Inachukua muda, inahitaji time na inahitaji uzoefu ufanye.
Ikawa imekula muda. Kwa hivyo kula muda, nikaona hilo tangazo, nikaona kipindi.
Na bado na kuencourage kusanya kazi za ndani, huwezi kukaa huku milele. Kusanya mtaji, rudi tena.
Lazima unafanya utaratibu, ina maana hapo unarudi ni kama umerudi kujipanga. Umerudi kujipanga, alafu sasa urudi uendelee na mambo yako mengine, kwa sababu na sasa
Usiogope kupoteza. Yaani kupoteza ndio sehemu ya kujifunza.
Kwa hiyo sasa hizi unakuwa unajua makosa ni katika biashara nilizokuwa naenda nazo, makosa yalikuwa labda yanatokea kwa mtindo huu, labda sehemu, location ni nini.
Ndio hivyo.
Aha. Basi kwa sasa hizi unajua kwamba nikirudi sasa hivi narudi kwa mfumo huu na ninaamini Mungu mwema utakwenda.
Perfect. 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 Hiyo ndo namna watu wote waliofanikiwa kwenye biashara, usifikiri hawajawahi kupoteza.
Tena hao ndio wamepoteza mara nyingi. Na kwa sababu hawakuogopa kurudia ndio maana wamefanikiwa.
Kwa kweli.
Ila wanaopoteza mara moja wanakimbia ndio hao biashara zinawashinda. Yeah, so karibu ukaja kwetu tukakupa kazi kama professional. Kipindi kile professional alikuwa 300,000 mpaka 500,000, lakini wewe ulipangiwa 300,000. Okay. Umemaliza vizuri.
Ndio.
Bosi wako anasemaje?
Bosi wangu yupo.
Amefurahia huduma.
Of course amefurahia huduma zote, amefurahia huduma.
Amefurahia huduma. Na unaendelea au umeishia hapa hapa? Unaendelea na kazi kwake au umefika mwisho?
Kulingana na jinsi ilivyokuwa kwa mimi nilikuwa nasema sasa inatosha. Kulingana na unajua unaweza kuona kuna kitu kidogo na nini, unaweza kuwa kunawezekana kuna sana kuna challenges ambazo unaziona na nini.
Kitu kidogo nini? Mbona unyoshi maneno na kona kona nyingi? Challenges kwani huko kwenye biashara ulipokimbia si ni challenge pia?
Ni challenges hizo sasa. Kwa hiyo
Hata kwenye kukusanya mtaji huku kufanya kazi na watu, kuwahudumia watu, challenges there ziko pale, na zile ukizi overcome ndio unapata hela.
unatakiwa unapata hela. Kwa hiyo nikasema basi, lakini nafikiri Mungu akabadilisha, ka change game. Mimi nilichokuwa nakiwaza Mungu akakibadilisha, akafanya kitu kingine. Ikaonekana kwamba bado nataka niweze kufanya kitu kwa wale watoto.
Kaonekanaje sasa? Wewe ndio
Yani
Na feedback zake
unazo? Okay.
Yeah, kwa hiyo walivyofika miezi 10, 11 nikawa nimeongea na madam. Tukamwambia madam umekaribia kumaliza mkataba na Dada Ikupa, vipi utaratibu mnao labda wa kuendelea au la? By then walikuwa bado hawajakaa kuzungumza kama wataendelea. Ila akasema kwamba dada yuko vizuri sana kwa watoto wake, yani kwa watoto alikuwa anafanya vizuri sana.
Kwa hiyo ingawaje ni mtu wa mapishi, professional mapishi, lakini akawa aweza kuwananiwa,
Lakini kwa watoto, yani pale amekuwa concerned hata sio mapishi tena. Yani pale nadhani sana kwenye malezi ndo wanamtumia sana.
ndio wanamtumia zaidi.
Yani atapika, lakini wanampenda sana kwa watoto. Yani kwa watoto amewaweza mno.
Wow.
Sasa tukawa tumeongea na madam by the way akasema sawa, kama atataka kubadilisha mazingira mimi niko sawa, na sawa mtanitafutia mtu mwingine, nikampa utaratibu. Baadaye nikawa nimeendelea kumkumbusha kwa sababu wanaendelea kumaliza mkataba. Sasa mwishoni ndo akasema sawa, mimi nadhani kama sijaweza kuzungumza naye vizuri, lakini sioni kama ataendelea hapa kwangu, ila mimi bado nitaendelea kutaka dada.
Dada.
Nikamwambia sawa, hakuna tatizo, bado unaweza ukafanya booking tu alafu tukakutafutia mtu mwingine. So ikafikia mwishoni sikio ndo naona akanipigia madam huyo huyo.
Nani sasa? Ikupa? Okay.
Ikupa kwa hii kunipigia kabisa. Yeye nilikuwa tunampigia hiyo sikio, nilimpigia nikamwambia unaendeleaje? Kuna baadhi ya vitu alikuwa anafanya vizuri sana kwa watoto, kuna baadhi ya vitu nikawa nimempa kama comments tu kwamba madam alikuwa anasema kuna muda mwingine ana feel like yani dada hampi ule uboss lady anautaka yeye. Yani madam anataka kuwa treated kama boss, yani ile boss.
Hakuna asiyetaka hivyo.
Sasa
Ndio maana Mungu anataka yeye aabudiwe yeye tu. Sio, unaelewa? Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na tuna tabia za Mungu. Sehemu yoyote ambayo yuko bosi huwezi lazima umpe heshima yake kama bosi.
Sasa nikamwambia pia inawezekana kwa sababu mmekaa muda mrefu, kwa sababu anasema anafanya vizuri sana majukumu yake.
Sio tu muda mrefu, hiyo ndio shida watu wazima. Na nataka nikazie hapo, watu ambao kidogo wana umri wakipata mabosi ambao wanaona kama wanalingana au wadogo kwao. Wewe bosi wako mnalingana au ni mdogo kwako? Ikupa.
Inawezekana kuna mpishano kidogo.
Nani mkubwa sasa?
Yeye mimi na yeye. Tunalingana kama amenipita labda ni mwaka mmoja.
Hiyo ndio shida.
Yaani mwaka mmoja au miwili.
Ndio shida yenu sasa. Wadada ambao mna umri mnaona mmepishana mwaka sijui mnalingana. Na mimi tena niende mbali zaidi. Hata kama unampata bosi mdogo, bosi ni bosi.
Bosi ni bosi.
Unavyomnyenyekea Mungu, ukiachana na Mungu mwenyewe anasemaje? Mungu mwenyewe wewe umetaja taja Mungu sana wewe. Nenda kasome,
Kweli.
iko kwenye nini? Ni kwenye zile nani za Paul. Anasema yani mwanyenyekee mabosi wenu kwa kutetemeka.
Kwa kutetemeka, ni kweli. Ni kweli.
Enyi watumwa, watiini mabwana zenu
Watiini mabwana zenu.
Ni kweli.
kwa kutetemeka. Sijui unaelewa hiyo ni Biblia ambayo wewe umeiweka mbele.
Kutetemeka, Ni neno, kweli.
Si ndio? Sasa mnashindwaje? Mnashindwaje mnasoma tu neno kama mstari lakini hamuapply kwenye maisha ya kila siku? Watu umeona wale wanaoitaga machawa, nyinyi mnajua neno chawa limezoeleka sana.
Sana.
Wale wana akili sana wale, wanawanyenyekea watu wenye hela ili maisha yao yaende.
Yaweze kutembea.
Sasa wewe unashindwaje kumnyenyekea mtu anayekupa hela? Hiyo ndo shida, hiyo ndo changamoto kubwa tulionayo kwenye mradi wetu.
Wakishakuja wamama wa dada wakubwa wa makamo, wahenga, ni mtihani.
Wahenga.
Nasema ukweli, nataka hiyo yani mnataka hela lakini lazima muweke ego zenu chini, yani muwe na unyenyekevu.
Uwe. Kweli.
Muwe na unyenyekevu kabisa kwamba yani huwezi kulingana na bosi wako. Yani bosi wako anabaki pale hata kama ni mdogo kwako.
Kweli.
Hata kama ni mdogo kwako. The fact yeye ni bosi anakulipa, lazima urudi pale kwenye Biblia iliposema kuwanyenyekea kwa kutetemeka.
Kwa kutetemeka. Kweli.
Yeah. Kwa hiyo baadaye kama vile kuna muda
Kwa hiyo akawa anahisi kama hampi.
Bosi.
nikamwambia, akasema alafu naona, alafu pia yule madam anapitia sana kwenye page zetu. Akasema alafu nikiangalia naona namuona Madam Joyce akiwa anaongea, yani watu wanasema sasa akasema labda kwa sababu kipindi kile labda na training zetu zenu labda zimetofautiana.
Mpaka anafurahi ninavyowaelekeza.
Nikamwambia kuna vitu ambavyo tumeviongeza of course. Kwa hiyo akimaliza mkataba labda atapata chance ya kuja kituoni kidogo na hata kufuatilia aje
Na sio tu mkataba, huyu alikuwa Kigamboni, mbona mwaka mzima
Kuja kwenye workshop
kwenye workshop.
hajaja workshop? Hii ndio maana ya workshop, ili tunapo update mambo yetu, akijifanya huko hajaona, kama huko Dar es Salaam, mlete tumuupdate software ya update.
na wewe unakuwepo.
Lakini mkiishia huko moja kwa moja ndio hivyo. Yeye mwenyewe anachungulia hapo TikTok au wapi, anajifanya kama hajaona, anakausha, anaendelea kuishi na wewe.
Lakini akija hapa ni ana kwa ana.
Lakini akifika hapa yani lazima arudi kwenye mstari. Hakai kwenye mstari, basi tunakubadilishia dada. Yani hiyo ndio straightforward. Hakuna kona.
Lakini sasa the good thing ni kwamba, ama good news, akaja akanipigia a day before na contract renew yao ilikuwa ni tarehe 8. Tarehe 8 ndio alitakiwa kurenew, si ndio? Tarehe 8, tarehe 6, tarehe 6 January.
Ya mwezi gani?
Kwa hiyo madam akanipigia mimi tarehe 5, akaniambia nimekupigia dada, tulikuwa tunaongea, nikamwambia ndio. Nani mimi yani hata Mr mwenyewe kasema kwa kweli kama sio huyu dada atawalea watoto wangu, yani kwa kweli hataweza kujisikia vizuri. Kwa hiyo ni either Ikupa au yeye, yani ni huyo dada ndo anatakiwa. Nikamwambia hamna shida, mmeongea naye kwamba yuko
Sasa hiyo nayo ni shida. Bosi unapoanza kuonyesha uko obsessed na dada ni changamoto. Labda ya dada anayejitambua. Ndio haya mambo kwamba unataka kuwa treated like a bosi kama queen, lakini yeye anajua unamhitaji sana. Kwa hiyo yani sasa ataanza vitu vingine kuvichukulia poa kwa sababu anajua unamhitaji.
Anajua una shida na yeye.
Kwa hiyo hicho lazima nyinyi hapo
Na
Tuicontrol.
mabosi wanaoonyesha wako obsessed na wadada kwa sababu ya huduma zao, ni washaurini kwamba ni sio kitu kizuri kuonyesha kwamba yeye anamhitaji sana dada. Dada yeye pia lazima awe anahitaji kazi hiyo kazi, kwa sababu otherwise kama akishafikia stage kazi huyu tena hataki, anakaa kwa sababu anaona bosi
Yeah. Alafu nyinyi mmembembeleza.
Anahitajika.
anamtaka. Sasa hakutakuwa na huduma nzuri haitakuwepo.
Anaweza
Inaweza mbaya.
Yaani yeye atakuwa sasa anaanza kufanya kazi like analazimishwa. Ikishafika hapo tena sio kazi wala sio huduma ya.
kwa sababu anajua ndo mimi ndo natakiwa.
Kweli, inakuwa sio kazi.
Kwa hiyo lakini kwa maana ya performance nadhani kilichomsababisha mpaka madam anasema wanamhitaji ni performance aliyoifanya kwa mwaka mzima.
Huwa hivyo.
Kwa hiyo nadhani sasa kama ulifanya vizuri sana kwa watoto huo mwaka, maana yake wanategemea hiyo na zaidi, yani usije ukapunguza hicho kiwango ndio kikubwa, kwa sababu umeona unahitajika.
Kwa sababu umeona unahitajika.
Kwa hiyo kawaonyeshe zaidi ya kiwango ambacho umekionyesha hapo hapo mwanzo.
Kwa hiyo Ikupa alibadilisha, maana mpaka hapa picha ninayoipata ni kwamba Ikupa alikuwa ashatimiza lengo lake, kama ni kiasi cha hela alikuwa anakusanya akashapata. Kwa hiyo ilikuwaje akarenew?
Tuliongea naye nikamwambia unajua pia kwamba sasa hivi mishahara yetu ni tofauti, ndio najua, kwa hiyo utalipwa 500,000. Vipi sasa kama bosi akihitaji uendelee naye umefikiriaje? Akasema sawa, japokuwa yeye mwanzo nilivyozungumza naye alikuwa anasema atarudi tu kituoni kule hatoendelea. Ila nilipompigia hiyo siku ambayo madam ananiambia ana habari za kurenew, ikabidi nimrudie na yeye. Siku ile anataka kurenew alafu mtu hataki kuendelea. Kwa hiyo katika kufanya hiyo follow up kujua naye akawa positive, akaniambia sawa, tumeongea.
Kwa hiyo umekubali kwa sababu ya hela 500,000. Umetoka 300,000 kwa 500,000 au?
Hapana.
Hakuna ubaya.
Concern.
Kwanza hapo tukubaliane, tuache unafiki.
Ni kweli.
Tuache unafiki kwanza. Kwenye hela tuache unafiki. Kwamba eti wewe ulikuwa una mpango wa kuacha hiyo kazi, lakini uliposikia hela imeongezeka ukabadilisha mawazo eti kwamba sio kweli.
Wadau.
Huo ni unafiki.
Ni unafiki kweli.
Hiyo inachangia sana kwa sababu hata huko unapokuwa unataka kwenda unaenda kwa sababu ya maslahi zaidi.
Kwa kweli. Ni kweli.
Kwamba ninachoenda kufanya huenda nitapata zaidi ya ile 300,000. Umeona, yani kuna mabenefit fulani ambayo anakufanya uache. Hata kama labda sio hela, kuna vitu ambavyo kwako vina thamani zaidi ya hela, kwamba labda nitakuwa na uhuru wangu fulani ambao unautaka.
Unaacha ambavyo vya ziada.
Kwa hiyo hata kama hela nitaendelea kuipata hii, no problem, lakini kuna kitu. Kwa hiyo either iwe ni hela au issue za freedom ambazo zinaweza zikamfanya mtu either abaki
Ambacho
Atamani
au ae. Lakini kwenye kubaki mara nyingi huwa ni hela.
Kwa sababu challenge zipo. Yani sitaki kupepesa macho. Ajira siku zote, ajira ni limitation. Ajira ni kufanya kulingana na bosi anachotaka. Hutakaa siku moja kwenye ajira ukafanya unayoyataka wewe, na utakapofikia hiyo stage kazi huna, ajira inaishia hapo hapo. Siku zote kwenye ajira jitahidi kuwa mnyenyekevu kama Biblia inavyotuelekeza, kwa kutetemeka, kuwanyenyekea mabosi wako. Siku ukiwa na uhuru wako basi unaenda kuishi unavyotaka.
Utafanya unayotaka.
Endelea na mambo.